Rais William Ruto amesifia mafanikio ya mahafala wa walinda misitu wa mwaka 2024 waliohitimu katika sherehe iliyofanyika Manyani, kaunti ya Taita Taveta. Hafla hii ya kihistoria inasherehekea idadi kubwa ya mahafala kwa zaidi ya muongo mmoja, ikionyesha ahadi ya serikali ya kulinda wanyamapori na mazingira.
Katika tukio la kihistoria la uhifadhi wa wanyamapori Kenya, eneo la Manyani katika kaunti ya Taita Taveta, Rais William Ruto aliongoza sherehe ya kutunukiwa kwa walinda msitu 1274, ikiwa ni mara ya kwanza idadi kama hii inarekodiwa kwa miaka 10. Baada ya miezi 6 ya mafunzo makali, walinzi hawa sasa wamepatiwa vifaa na uwezo wa kuchukua jukumu muhimu la kulinda wanyamapori, mazingira na jamii za Kenya. Rais aliwataja walinzi hawa kama mashujaa wa mazingira na misitu, akisisitiza nafasi yao muhimu katika kukabiliana na changamoto kubwa za mazingira. Ruto alionyesha umuhimu wa kazi yao sio tu katika kulinda urithi wa wanyamapori wa Kenya, bali pia katika kutengeneza maendeleo ya jamii zinazoishi karibu na uhifadhi na kote Kenya.
These are not just men in uniform. They are our green warriors stepping up at a critical time when the need to protect and revitalize our environment has never been more urgent. Their courage, commitment, and diligence in service will significantly contribute to Kenya's efforts to safeguard its priceless wildlife heritage.
Serikali imeonyesha ahadi yake pia kwa kutoa shilingi bilioni 1.1 kwa miradi ya uhifadhi katika mwaka wa kifedha wa mwaka 2024/25. Mradi wa kitaifa wa kuzuia mgogoro kati ya wanadamu na wanyamapori pia upo njiani, ukikamilishwa na mfumo wa kidijitali wa kusimamia uharibifu wa mali ya binadamu.
This financial year, 2024-2025, Kenya shillings 1.1 billion is already being disbursed. To enhance efficiency, we have introduced a digital fund administration system for the timely compensation of human-wildlife conflict victims. This innovation, aligned with our Better Agenda, leverages the digital superhighway to significantly advance human-wildlife conflict initiatives.
Mafanikio ya uhifadhi ya Kenya yametambulika kimataifa, kwani taifa hili lina idadi ya tatu kubwa zaidi ya vifaru Afrika na ya nne kwa tembo. Kupungua kwa kesi za uwindaji haramu ikiwa ni ushahidi wa juhudi za Kenya za kulinda wanyama na mazingira yake.
In 2020, Kenya recorded zero rhino poaching cases, a landmark achievement after years of battling corrupt and vicious criminal syndicates. Today, Kenya proudly boasts of Africa's third largest rhino population with 2,004 rhinos and the fourth largest elephant population with 37,000 elephants.
Ruto alihimiza bodi na usimamizi wa huduma za wanyamapori Kenya kuendeleza mafanikio haya. Brenda Nyongesa, Runinga ya KU.